Tuko mahali hapa na kwa ajili ya kupokea vishikwambi. Sasa labda tunaweza tukajiuliza vishikwambi hivi ni kwa ajili gani? Mkoa wetu wa Ruvuma unatekeleza afua ya tohara kwa wanaume au tohara kinga kwa wanaume. Wanaume hawa kigezo kimojawapo ni kuanzia miaka 15 na kuendelea. Na kwa mujibu wa tafiti ni kwamba tohara kinga kwa wanaume husaidia kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa takriban 60%. Hivyo moja kama ya afua ambazo zinaungana na afua zingine katika kupambana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, mkoa unashirikiana na shirika la Henry Jackson Foundation Medical Research International kwa ajili ya utekelezaji wa afua hiyo. Njia ya ufuatiliaji ni pamoja na kupata takwimu sahihi kama ambavyo nimesema toka mwanzo kwamba mkoa wetu una lengo la kuwafikia wateja takriban zaidi ya 35,000 na mpaka hapa ambapo naongea tayari tumefikia wateja takriban kwa 77%. Hivyo vishikwambi hivi vimekuja wakati mwafaka ambapo sasa vitaenda kugawiwa kwa vituo vipatavyo 43 kwa watu wa huduma, lakini wale tunawaita waelimishaji rika, ili kuweza kukusanya takwimu za wale wote ambao tutakuwa tunawafikia kwa huduma hii ya tohara.
Kwa jina naitwa Dr. Joshua Dickson Mwakanyamale, ni msimamizi wa tohara kwa upande wa mkoa wa Ruvuma. Anatokea shirika lisilo la kiserikali inaitwa HJFMRI. Shirika letu linafanya kazi katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kwa maana ya Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi pamoja na mkoa wetu wa Ruvuma. Mbele yetu tunavyo vishikwambi ambavyo vipo kwa ajili ya mfumo mpya wa kutunza takwimu au taarifa za wateja wetu wa tohara. Ni mfumo ambao unatumia teknolojia mpya tofauti na teknolojia ya zamani ya kukusanya takwimu katika makaratasi. Kwa mfumo huu utawezesha taarifa za mteja kujazwa kwenye mfumo na ni taarifa ambazo zitaweza kupatikana kwa kila mtu ambaye anaweza kupata huo mfumo. Kwa kupitia vishikwambi hivi watoa huduma wataweza kuhifadhi taarifa hizo za wateja kwenye vishikwambi na kuhakikisha kwamba utunzaji wa takwimu unakuwa katika salama, kwa maana ya taarifa za mteja zinakuwa katika hali ya usalama, lakini pia taarifa zinaweza kupatikana kwa wepesi kwa ajili ya kuboresha huduma zetu za afya.